Kaambiwa kwamba kazi uliyoifanya huenda isikupe matokeo, lakini hawatanufaika Singida Big Stars kwa mpira. Wanakosa penalty ya pili Singida Big Stars. Mzamiru Yasin Said Selemba na mkwaju watatu wa penalty kwa upande wa Simba. Kwa sasa as it stands, Simba 2 Singida Big Stars 1. Macho ya Mzamiru Yasin yanamwangalia mwamuzi Amina Kiando. Miguu yake inapiga hatua nyuma akielekeza macho yake katika mpira kwa sasa, huku akiibia kumwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya. Mzamiru Yasin Said Selemba imejaa na imekaa. Simba wanaikaribia fainali, Tanzania inakaribia kushuhudia dabi, lakini bado haijakwisha. Mzamiru Yasin Said anamtesa tena mlinda mlango Beno Kakolanya. Macho yaliangalia Mwakizaro, lakini mguu ukaelekeza mpira Mwanzange. Kwa ajili ya penalty akipiga Duke Abuya. Sasa hii ni penalty ya 4 kwa Singida Big Stars. Penalty ya 4 kwa Singida Big Stars. Itakuwaje? Nani watanufaika? Duke Abuya anamwangalia Ali Salim, anaambia wewe ndio Ali Salim Katoro. Hey, umezaliwa hapa? Hapana, nimezaliwa Zanzibar lakini niliishi hapa. Sawa. Duke Abuya wanafunga penalty ya pili, mbali na uelekeo tofauti. Mpira Mwarongo ukakimbilia mchukuni. Tazama anavyoshangilia, usimtazame alivyo. Singida Big Stars wakiwa katika pressure ya hali ya juu. Aliyekabidhiwa sasa kufanya hiki ambacho Simba wanakisubiria kwa hamu ni General Moses Phiri. Moses Phiri! Wangapi waliokuwa wakisubiri dabi ya Kariakoo? Wangapi ambao hawakupenda hiki kitokee? Mshike jirani yako mwambie siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Mkwakwani itapigwa dabi ya Kariakoo. Utachezwa mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga. Wamesimama viongozi wa Simba wakifurahia kumfuata aliko mtani. Ipo raha ya kuangalia fainali, lakini ipo raha ya kuangalia fainali inayokutanisha miamba ya soka la Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga.